Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Wanaka Aki.
Wow.
Hiyo ni kadi.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mm. Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
Kwani
sijamuita babe.
Lokoboko, Maasai Lenana, jamani, na kama ni mara ya kwanza, kukamatana kwa channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba unadunga pale kengele, alafu unajua namna gani unaacha pale comment, unasema Masai, yes, inakuwa namna gani, tupatie maneno namna hii namna hii basi. Tumekaa kaa namna hii, tumekaa hapa tunachungula chungula. Unajua nyinyi ndio mnafaa pale mnaangalia pande hii muone kama mrembo amefika ama hajafika, alafu ndio tuone tunaeleza namna gani. So tunaendelea kungoja sister ya huu mrembo akuje, alafu tuone inakuwa namna gani. Ama tunaweza songa songa hivi tukiendelea kumngoja ngoja tuone inakuwa namna gani. Yo, so yani naona tu masmile smile. Smile kwa umbali.
Ndo ule.
Ni yule anakuja.
Huyu huyu huyu.
Cheza sasa kama wewe. Hapo sasa ndio na ona sasa inaitwanga mapenzi. Inaitwanga mapenzi. Yeah. Ah. Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Wanaka Aki.
Wow.
Hiyo ni kadi.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Sana eh.
Well, these guys love each other for real.
Yaani after long distance ndo wanapatana.
Wow. Mi hata sina sahi, mi ni kuangalia angalia tu.
Poa. Hata mimi nimekumiss. Ah, na wewe. Thank you.
Wow.
Ah, nimekumiss sana.
Ah, hii ndio inaitwanga sasa mapenzi ya ukweli, the true love. Mnajiona tu, mimi hata sina maneno, mimi ni kuangalia tu kwanza kwanza wajibambe. Yes.
Nimekumiss sana. Ah, siku nyingi. Mimi niko poa. Vipi, mbona sijaona mama?
Uni.
Yes, mambo.
Oh, poa sana.
Yes.
Yeah,
Mimi naitwa Masai.
yeah.
Yes, naitwa Maasai Lenana.
Uh-huh.
Ule mlikuwa mnazungumza naye leo, sasa tumekutana live.
Yeah, nimeshukuru kukuona.
So, sister yako aliniambia kwamba unakamatana pande hii na nikasema wacha nisimama hapa katikati ndio tumeelewana ikuwe rahisi sana.
Yeah. Sawa.
So, mister, uliniambia kwamba kweli umemiss huyu mrembo na ni kweli umemiss.
Yeah. Yeah. Mimi.
Sijaona mkinywe.
Haujaona.
Nilikuwa nimesubaa.
Mm.
Ay, ay, ay. Wah! Hii sasa inatwanga mapenzi.
Mimi nakwambia.
Wah! Jamani.
Mhm,
So my friend,
mhm,
Yeah.
mrembo amefika. Now, mwambie, mwelezee venye mambo imekuwa namna gani.
Wa.
mhm.
Kiza vile nilikuwa nimekumiss.
Pia mimi nimekumiss sana siku nyingi.
Yeah. Nilikuwa impatient, nilikuwa nashangaa kwani bibi ufiki?
Hata mimi nilikuwa nauliza tutaonana saa ngapi?
Nilikuwa nashangaa kwani hiyo ndege yenyu mlikuwa mnatembea juu? We!
Ah, hapana,
Ama ni mimi?
Walikuwa wanakuja wakirebasi.
mmekuja mapema.
Lakini tulifika hapa mapema. Tumekaa hapa sana.
Ah.
Lakini finally imefika inaweza fresh. Tulikuwa hapa hivi na babe.
Anatwanga malavidavi.
Aha. Aki mimi nimekumiss sana. Mm.
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mm. Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sister yangu babe?
Kwani
sijamuita babe.
by the way, hata mimi kwani
Nilikuwa
Kwa nini unamuita babe?
kunaendaje? Lakini labda
Sis, kwa nini anakuita babe?
Maybe
nikusahau.
sisi my love for you.
amesahau vile amekumisi.
Ni vile nilikuwa nimekumiss babe.
Hapana, hapana, sio hivyo. Babe, hapana, niambie. Kwa nini unamuita babe?
Babe, sijamuita babe. Sasa naweza muitaje babe and you are my babe and you are
Dana, kwa nini anakuita babe?
Hajaniita babe, sasa amesema sasa ndio alikuwa anaita.
my babe. Naweza muita aje hivi?
Sasa ananiita aje babe na
Hapana.
Naweza
wewe ndo babe wake?
Kwa nini unamuita babe mbele yangu?
mimi sijamuita.
Na ni sister yangu?
Ah, babe, acha kuconfuse.
Hapana.
Unajua?
Hapana, kwa nini umuite baby sasa?
Babe, una confuse. Ni vile niko excited kuwa na wewe.
Tulia.
Hapana baby, kuna kitu unanificha.
Babe, niko excited. Nakuficha nini?
Sasa unawezaje kumuita babe mbele yangu?
Haya, babe, nakuficha nini?
Kwa nini unamuita babe? Na si tena unamuita mbele yangu babe.
Sijamuita babe. It's a slip of a tongue.
Sis, kwa nini anakuita babe?
Hajaniita babe, wewe ndo umesikia vibaya. Alikuwa anaita wewe, hajamaanisha mimi.
Nilikuwa nakwambia tumefika mapema.
Babe, kwa nini unifanye hivyo Lil?
Nilikwambia tumefika mapema.
Sasa kwa nini umuite baby basi?
Sasa alikuwa anamaanisha tumefika mapema, sasa wewe beba akikugoja, sasa ukachelewa.
Mbona nimuite babe? Mimi sijamuita babe.
Hivyo.
Hai, hapana, mbona siamini baby, kwa nini sasa ufanye hivi?
No, babe, no.
Kwa nini umuite babe?
Nifanye aje? Babe, nilikuwa nimekumiss.
Alikuwa anaita wewe.
Hey, baby, seriously?
Babe, I love you.
Wow. Yaani mimi napenda sana venye mapenzi na flow hapa. Napenda sana vile na flow hapa.
Kina flow yenyewe.
So
Vipi alafu sasa si twende.
Twende nyumbani.
Si wewe utatubebea bag?
Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Mko na haraka, mko na haraka sana jamani. Si mtulie hata kwanza tukule akastore kwa dogo pale.
Watabia imekuwaje?
At least tuelezane muda imekuwa muda gani? Kwa je, umekaa muda gani huko majuu? Sister kama naambia umekamatana huko miaka 3.
Eh, nimekaa huko miaka 3. Eh.
Sasa sisi kama watu wa kukujanga kuchukua watu airport, sisi watu tunakuja kuwahoji, mnatueleza mumeenda namna gani.
Aha.
Sasa kama Masai labda umemleta hata hujanileta hata njugu.
Nimekuletea. Eh.
Si ungeleta Masai hata kitu.
Ah, hakuna.
Useme sasa Masai kwa kukuappreciate na nimekuletea kitu kama hii leo.
Eh, sikuwa najua kama kweli utakuja. Eh.
Lakini si unaona nimekuja at least nimeitikia mwito.
Eh, nimeshukuru kwa kweli kukuona.
So
Aki mimi nafurahi sana kurudi nyumbani.
Tunaona hata Masai alikuja na fimbo.
Fimbo inachapa, fimbo inatwanga. Yeah. Inatwanga fimbo ni chapa hiyo tu.
Ah.
Bado siku hizi amebadilika wewe.
Mbaya yake.
Amebadilika juu ya nini?
Naona amebadilika sana.
Amebadilika juu ya nini?
Eh, eh.
Nimenona?
Huko maja, wala maja kwa 1 GB.
Eh.
Eh, sasa naona amebadilika sana.
Ni vile nilikuwa
Eh.
So unajua na venye unamweka mzuri.
nakumiss.
Unajua mtu akikuwa mbali, mkikuwa na ile mazungumzo nini hapa na pale, at least anajua kuna mtu somewhere anampenda.
Eh.
So anakuwa free, so free person.
Wa, kweli bebe.
Yeah.
Nilikuwa na miss sana.
Na mimi je?
Sasa mimi kitu najua, kitu najua leo, ile mechi itapigwa leo kwa hiyo nyumba. Yeah?
Ah, leo tunakaribisha tu mgeni.
Leo najua sasa ile mechi itapigwa hapo ni mechi ya kukata na shoka. Sasa we leo utafuta mahali pa kulala juu. Sasa najua hapa leo sasa itapigwa sana.
Ah.
Wa,
Otherwise majuu imekuwaje?
maji iko poa. Ne. Nimefurahi sana kurudi kwa kweli. Nimewamiss familia yangu.
Katari kwaje? Unajua nasikianga Katari watu wanasemanga oh, Katari watu wanateswa teswa pale. Ni ukweli ama inakuanga ni story ya watu?
Hapana. Hapana, ni stori za watu. Eh, mbona mi nimekaa miaka 3 yote na sijaiona.
Na uko tu sawa, hujaleta na complain.
Niko sawa. Hapana, sijawahi. Mi niko sawa. Eh.
Oh, sawa sawa, haina shida.
Aha.
Mimi nashukuru sana kwa kuamatana pande hii. Mister, sasa niko almost kuacha.
Eh?
Nyinyi wenyewe mwenda mupangane. Mjue mahali mechi itaenda kutwangwa kama labda mi hapo siwezi.
Sis, mbona sijaona mam?
Yeah.
Nani?
Mam, mbona sijamuona?
Oh, mama tumemwacha nyumbani, alikuwa amesikia na uchovu, then maandalishi pa hapa pale, akina kugoja na kuja.
Basi si unimpigie simu basi tuongee. Nilikuwa natamani leo nimuone airport. Sasa mbona hajanikujia?
Lakini dada, si vile mama unajua alikuwa harakati, alikuwa mgonjwa, so bado analikava hapa pale, so mbaki nyumbani. Sasa tukishamtoka hapa tunaenda utamuona.
Basi mi si unipigie simu.
Lakini dada, simu tulia, si ndio unafika
Sasa usikuwe na wasiwasi, tutaenda
Nimemiss.
nyumbani.
Kweli miaka 3 yote sijamuona.
Like
Seriously, na miss.
utamuona.
hapana, tulia kwanza, ukimaliza ndo umpige tu ndo upate supply. Sasa unaona like nyamazia tu, ufike tu, ukimpata utamsalimia hapo nyumbani. Pia yeye anajua amekumisi.
Kweli.
Kweli.
Okay, sawa basi.
Wow. So okay, wakati umekuwa majuu, unajua sana sana mimi najuanga wasichana wanapendanga mama sana.
Mm? Mhm.
Mkuwa majuu mkuwa mnasungumba sungumba sana mama hapa na pale.
Tulikuwa tunaongea before but tujaongea naye kama miezi 3 sasa. Tulikuwa tunaongea na sister yangu.
Oh.
Kuna wakati mama alikuwa feel vizuri.
Oh, si mbaya lakini hiyo ni hali ya kawaida kama mama afili vizuri mnapeleka mama hospitalini. Mama mmemtibu mama mzuri ama mmeliachilia mama kiholela holela?
Mama tumemtibu vizuri, anaendelea poa. Hali yake iko poa.
Wow.
Atamuona baadaye nyumbani, twende. Tuache ni tu na hiyo story.
Lakini utamuona ukifika nyumbani. Dada usinune.
Tunaongelea mama sana na
Na mpenzi wako yuko hapa.
na niko hapa babe.
Lakini okay, hata kama mpenzi
Lakini sasa tunajua mama, akili nilikuwa nimemiss.
hata kama mpenzi ako pande hii, lakini mama bana, mimi nasemanga mom is everything.
Atamuona tu.
Na by the way, kama sijaiwaambia my fans, by the way, mamangu is my firstest fan.
Nilikuwa na miss.
Mamangu anapenda sana na ananiambianga, "Kijanangu, ile kitu unafanya nafurahia sana," na pia nashukuru.
Yeah.
Ananiambia, "Kijana, nimekutemea baraka ta." Basi mbona nashukuru pale.
Hata mi namiss sana mamangu kwa kweli.
Yeah.
Nimekaa sana kabla sijaonana.
Mama lata nini kutoka majuu?
Nimemletea zawadi kweli na natamani tu
Hii hata nisiulize, niachana nayo.
ni ya mama tu hiyo. Nimemiss sana mamangu.
Okay, haina shida. So my friend, sasa tukiendelea kumaliza malizia, what is the opinion kwa mpenzi?
Hmm?
Opinion ni gani? Sababu najua hata sahii hata unajua sahii unajiuliza hii kimutu kitatoka hapa saa hii kimutu kitatoka hapa saa ngapi?
Opinion. Toka hapa saa ngapi?
Twende si tuje pampe.
Hata nashangaa mbona tulimuita na saizi tungekuwa tulienda.
Aha, lakini si tulimuita kukaribisha dada.
Ah, babe, pole pole tutaenda.
Lakini babe,
Ah, babe, si ni miaka kidogo tu.
tumeongea sana.
Wow.
Tunaenda, tunaenda babe, tunaenda.
Wow, mi hata mpaka nashindwa kitu ya kuongea sababu ila mapenzi iko hapa inashindwa mpaka naanza kujiuliza mbona why always me? Jamani, najiuliza maswali mingi.
Aliambia uokoke, upende Mungu, ona sasa. Ungempenda Mungu ungepata.
Kwa hivyo huyo apende Mungu. Kwa hivyo apende Mungu ama.
Jamani.
Wapende Mungu, watu wapende Mungu, watu wapende Mungu.
Kwa nini babe unasema hivyo?
Sasa kama hawana wapenzi watafanya nini?
Hmm?
Kweli ukipenda Mungu ndo mapenzi nakuja.
Ndio.
So mwende nyumbani ni upande gani?
Hmm? Nyumbani kwetu ni Kitui.
Kitui.
Eh,
Oh, so mkitoka hapa mnaenda
tunaenda nyumbani kwa
kwa boyfriend ama mnaenda nyumbani kwa mama?
Kwanza tunapitia kwangu.
tunaenda kwanza kuangalia mama kwanza babe.
Twende kwangu kwanza, tutaenda kwa mami kesho.
Kwanza aki mimi na miss mama babe.
Lakini dada ungepita kwake masaa kidogo alafu kumaliza hapo tuende nyumbani.
Babe na miss mama.
Look, before tufike sasa unaona ufike kwake almost an hour after wana imeisha sasa.
Sema umechoka.
By jioni ikifika tutafika nyumbani.
Hapana, kwa kweli mimi na miss sana
Babe,
Kwanza uende
mama.
umeenda 5 hours.
utulie kidogo urelax.
Babe, si unajua mimi nimekuona lakini sijaona mama yangu.
Utamuona kesho.
Dada.
Sijamuona kwa kweli, mimi na miss sana mama yangu.
Lakini situlie kidogo.
Ana, tufanye aje, tufanye aje, tufanye aje? Tuende kwangu leo, alafu upumzike, alafu tuende kwa mama asubuhi.
Ah, hapana babe, kweli mimi na miss sana
Babe,
Dada.
mama.
babe, usikuwe.
Sijamuona siku nyingi walai, wacha tu kwanza ni
Saizi umechoka.
Sasa muna decide aje, mnatangulia kwa mpenzi ama mnaenda kwa mama kwanza?
babe, kwa nini sasa? Kwanza tuende kwa mama. Mi niende kwanza nione mama.
Kwa mama ni mbali, alafu tena tunafanya tena kwa stage kungoja gari na wewe umetoka majuu. Unaona? Tufanye aje? Tuende kwangu, tulale, tuamkie tuchague asubuhi.
Babe, lakini
Wow.
sasa sinajua lazima kwanza nimuone mama.
Utamuona asubuhi.
Ndio at least roho yangu itulie.
Utamuona asubuhi. Sawa? Utamuona asubuhi.
Babe,
Babe, utamuona asubuhi. Sawa? Promise me.
Haya, elewaneni, elewaneni, elewaneni.
I promise.
Si tuko hapa mkisha elewana, basi mimi niwaache mwende mahali mtaenda, kama na nyumbani pale ama kama mnaenda kwa mama, basi nyinyi ndio mtaelewana.
Tunaenda kwangu, tunaenda kwangu.
Ama una opinion yako ni gani?
Sawa basi tunaenda kwanza.
Waende kwa mama kwanza ama waende kwanza wacheze kale ka mchezo?
Tunaenda
Kwanza waende wacheze kale ka mchezo alafu kesho asubuhi turukie kwa mama. Then asubuhi na mapema dada akiwa shapumzika.
Sasa unajua sasa wewe ndio mimi nakuhurumia sana.
Sasa
Sababu unajua hii watu
ndaenda wewe
nani?
leo usema for example sasa waenda kwa mpenzi. Wewe utalala upande gani? Utalala wapi?
Kwa jirani.
Kwa jirani aje? Mbona usilala kwao kwa nyumba?
Atalala kwa sitting, kwa kiti.
Na sasa unajua leo, najua
Tutamfungia mlango ya nyumba.
Aje sasa babe.
sasa hiyo nyumba leo itatulia.
Ah.
Hiyo nyumba leo itulii. Na unajua pia yeye pia ako na feelings. You never know, anaweza akiamka asubuhi apata mechi imeshika chini ashangae kwani anakuwaje.
Huyu ataendanga ushago.
Hapana, anaweza tu lala kwa kiti.
Huyu ataendanga
Utakubali kulala kwa kitu wageni wakituangana mechi?
Ai, hapana.
tu ushago, tutapatana asubuhi. Si ndio?
So mwenye naye tupatane kesho asubuhi.
Okay, sawa sawa, ina shida jamani.
Mbona mnaangaliana hivyo sasa? Mi najua na wivu lakini.
Lakini mbona wivu na ni dadako?
Mbona mnaangaliana?
Namwambia aende nyumbani.
Lakini dada huyu ni shemeji yangu.
Lakini sasa mbona mnaangaliana macho hiyo?
Gani?
Hiyo yenye mmeangaliana nayo.
Dada hakuna.
Ai, tumeangaliana aje?
Baby mmemwangalia na yeye dada akakuangalia mkaanza kukuni kwa macho. Kwa nini sasa?
Vile nakuangalia.
Amna beba, kuna venye umeangalia sister wangu.
Sasa nisiangalie. Sasa nisiangalie airport.
Hakuna vile tumeangaliana. Mimi nimekuangalia, yeye akaangalia huku, lakini hatujaangaliana.
Babe, sasa nisiangalie airport na ulikataa kwenda na mimi. Babe, twende tu nyumbani.
Okay, sawa sawa jamani. Jamani mimi nimekuja nimereceive hawa warembo. Nimekuja nimereceive Mwende. Na jamani mimi sina budi, nimefanya kile kitu ambacho ilikuwa na inafaa kufanya na mimi nawashukuru sana. Endelea kunipatia support till the next time jamani, mimi nawapenda sana. Mimi sasa wacha niwaache nyinyi muende mburudike. In case kama mtanihitaji mahali mimi nipo. Mwende, kama utanihitaji mahali jamani, mimi
Yes. Ni sawa, nitakutafuta.
niko kwa ajili yako.
Sawa.
Usisite jamani, namba yangu uko nayo. In case any time kuambia Masai namna gani, kuja tukamatana pande hii.
Sawa.
Basi naweza kuja nikunywe chai pale. Na jamani mambo yanakuwa fresh. Mimi nawashukuru sana jamani, mimi nawapenda sana. Till next time jamani. Shukrani.